Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus ameonya kwamba janga la virusi vya korona halimaliziki hivi karibuni, wakati idadi ya vifo vikipindukia 180,000 kote duniani, huku baadhi ya nchi zikiwa katika awamu ya kwanza ya janga hilo. Akizungumza na waandishi wa habari jana kupitia mawasiliano ya video, amesema inaonekana hali imeanza kuwa nzuri kidogo katika nchi za Ulaya Magharibi, lakini kuna ongezeko la maambukizo katika nchi za Afrika, Amerika ya Kusini na Ulaya Mashariki. Kwa upande mwingine, Ujerumani imetangaza kwamba itaanza majaribio ya chanjo kwa binadamu wiki ijayo, ikiwa ni majaribio ya tano kuidhinishwa kote duniani kupambana na virusi vya korona. Bei za hisa katika masoko ya fedha duniani zimepanda hii leo kutokana na mchanganyiko wa mambo, kupanda kwa bei za mafuta hadi ahadi zinazotolewa na Marekani kutokana na msaada mpya wa kufufua uchumi. Kwa wastani, bei katika masoko ya Asia hii leo yamepanda kwa asilimia 0.5 baada ya bei katika soko la Wall Street kupanda jana kwa karibu asilimia 3. Hiyo imetokea wakati bunge la Marekani linatazamiwa kuidhinisha mpango mwingine wenye thamani wa dola bilioni 500 kusaidia biashara ndogo ndogo na hospitali kutokana na janga la virusi vya corona. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amesema Ujerumani iko tayari kuongeza mchango wake katika bajeti ya Umoja wa Ulaya ili kusaidia jumuiya hiyo kukabiliana na athari za janga la virusi vya korona. Akiwahutubia wabunge wa Ujerumani mjini Berlin hii leo kabla ya mazungumzo muhimu kati ya viongozi wa Ulaya juu ya msaada wa kunusuru uchumi wa nchi za Ulaya hii leo, Merkel amesema katika lengo la umoja, Ujerumani inabidi kutoa mchango mkubwa zaidi kwa bajeti ya Ulaya. Na serikali ya Iran imemwita balozi wa Uswisi mjini Tehran anayewakilisha maslahi ya Marekani kutokana na mvutano unaoendelea hivi sasa katika Ghuba ya Uajemi. Msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje wa Iran Abbas Musavi amesema balozi ameitwa kupewa ujumbe kuipatia serikali ya Marekani kueleza kwamba Iran italinda kikamilifu haki zake za baharini katika kujibu vitisho vya aina yoyote ile. Ujumbe huo umetolewa hii leo baada ya mkuu wa kikosi cha kulinda mapinduzi cha Iran Quds kujibu kitisho cha Rais Trump jana kwamba Marekani itashambulia chombo chochote cha Iran kitakachosababisha kitisho kwa manuari ya Marekani katika kanda hiyo. Mkuu wa kikosi cha Al-Quds Hussein Salami amekiambia kituo cha taifa cha televisheni kwamba ameamrisha wanajeshi wa majini wa Iran kuharibu chombo chochote cha ugaidi cha Marekani kitakachosababisha kitisho kwa usalama wa jeshi la Iran.